Nzuri sana.
Unalipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa Luka, unasema umekosana na mke wako miaka 3 iliyopita.
Yeah.
So ni muda mrefu sana mmekuwa mkiongea.
Kuongea ilikuwa ngumu, alikuwa ameweka kwa blacklist.
Sasa mtu ambaye ameenda miaka 3, si labda huyu ashapata mwingine?
Jua juu tuliachana akapata mtoto mwingine nje.
Tayari amepata mtoto mwingine nje. Na sasa ndugu yangu, mtu ambaye tayari amepata mtoto mwingine nje bado unamtafuta.
Nilikuwa nataka nijaribu kaa ni ngumu.
Hebu ongea kwa sauti kwa sababu hatukupate vizuri. Ongea kwa sauti.
Ndio nilikuwa najaribu kutafuta kaa ni ngumu, nijue vile nitafanya.
Kwa hivyo unajaribu tu.
Si kujaribu pati.
Aha. Okay, na umekuwa ukifuatilia kujua yuko wapi ama yuko na nani na mambo kama hayo?
Sasa hiyo ndio ngumu juu kazi iliyo nimeshikwa sana kumtafuta, hii ndio imekuwa ngumu nafasi ya.
Na vile alitoka nyumbani mlikosania nini?
Siwezi jua juu hatukukosana, juu yeye alitoka tu akaenda, nilimtumia tu pesa ya matumizi, yeye akachukua, nikashikia wananiambia ameshaenda.
Akatoka akaenda. Na ulijaribu kumfuata labda kwao kujua
Nilienda mpaka kwao.
huko kwao ukaambiwaje?
Akaniambia hiyo wakati nilikuwa nataka kujenga, akaniambia wewe jenga, atakuja kuingiza tu. Sasa tangu hiyo wakati mpaka sasa hatuongei.
Na pia amekuwa kwa blacklist.
Yeah.
Na tayari amepata mtoto mwingine na mwanamume mwingine. Kwa hivyo huyu mwanamume uliambiwa ama umefanya utafiti ukajua, uchunguzi ukajua kama ni bwanake ama ni mpenzi tu?
Sikufuatilia, sijajua hiyo.
Haujajua. Hii kesi yako ni ngumu kwa sababu hiyo ni kama tutakuwa tunachokoza mtu ambaye tayari labda asha move on.
Hello?
Hello, naongea na Lucy. Lucy,
Hapana, ametoka.
Sio wewe.
Ametoka.
Ako wapi? Ametoka ameenda wapi?
Sijui.
Haujui mahali ameenda?
Ndio.
Oh, kwa hivyo ameacha simu hapo eh?
Eh.
Okay, na wewe unaitwa nani?
An.
Wewe unaitwa Anne eh?
Eh.
Wewe ni nani wake?
Sistake.
Oh, wewe ni dadake eh?
Eh.
Okay. Kwa hivyo hujui kama ameenda mbali ama yuko karibu?
Sijui.
Hujui kama ameenda mbali eh?
Eh.
Okay. Sasa Bi Anne,
Eh.
Lucy tayari ameolewa?
Ndio.
Oh, ako na bwana na watoto eh?
Eh.
Watoto wangapi?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Ann amekata simu. Okay, nani? Bwana Luka.
Yeah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo sauti unaitambua?
Huyo mtoto mimi ndio nimemsomesha mpaka kuwa hivyo.
Wewe ndio umesomesha? Oh, huyu dadake. Huyu ni dadake eh?
Alikuwa anaishi kwangu.
Oh, alikuwa anaishi kwako eh? Kwa hivyo unamtambua. Ah, okay. Umesikia?
Lakini I hope ako tu around ya hisi ongea.
Lakini si umesikia vile amesema eti dadake ni kama tayari ameolewa.
Sasa shida hiyo, hao watoto nitawapata aje?
Watoto?
Watoto hata kuwaona sijui hiyo ndio imekuwa
Mlikuwa na watoto wangapi?
wawili.
Watoto wawili. Okay, swala la watoto, kuna idara ya watoto ama mahakama, unaweza fika pale na kuandikia barua na wakushauri vile waweza kufuatilia watoto na waagize kama mnaweza lea watoto pamoja ama labda kuna vile mnaweza waona na mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hivyo kile unafaa kufanya mahali ulipo, unaweza anza kwa chifu pale akushauri, akupeleka kwa idara ya watoto, alafu kisha utakuwa unasaidiwa pale Bwana Luka. Ni sawa? Halo Bwana Luka, unanipata? Luka amepotea tena ama ni network? Network ndio shida.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Simu yake inakatika pia. Ama huenda Luka alikuwa anataka kuconfirm tu kama huyu mwanadada bado yuko available
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey,
ama ashachukuliwa.
imagine
Kwa sababu miaka 3, miaka 3, hiyo ni miaka nyingi sana.
3 years ni miaka mingi.
I think alikuwa anataka kuconfirm tu kama huyu mwanadada bado ako free ama ashachukuliwa.
Kweli.
Inakaa bado anampenda.
Na pia watoto.
Mambo ya watoto nao anaweza fuatilia na idara ya watoto pale, ama aende mahakamani na ataweza kupewa labda agizo itaweza kutolewa pale. Kwa hivyo sijui kama kuna haja ya kumpigia tena, tumalize. Okay, hiyo imeisha hivyo. Bwana Luka, mke wako ama kama bado unamtambua kama mke wako, mimi nafikiri kwamba tayari alisha move on na tayari hata kuna mtoto na jamaa mwingine. Hamna haja kufuatilia tena. Kama ni mambo ya watoto, fuata sheria. Unataka nifuate, nitafute nani? Lucy. Lucy amepatikana. Oh, Lang'ata ananiambia Lucy amepatikana.
That will be very nice.
Kama Lucy amepatikana, basi wacha tumpige tena nani?
Hata Luka.
Tuanze na Luka eh.
Yes. Na wacha ni ma LL Lucy Luka
Oh, haya. Haya. Okay. That is not important. Okay. Wacha nimpate.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nimpate Bwana Luka tena nimwambie Lucy amepatikana. Labda Lucy akimwambia ataridhika, si ndio?
ataridhika.
Kuna kitu inaitwa closure.
The number is currently busy.
Bona
Please enter the number you wish.
namba ya Luka inakuwa busy tena?
Luka.
Luka, tafadhali kata hiyo simu tuongee.
Please enter your complete PIN number.
Kata hiyo simu yako tuongee ili tumalize hii kesi vizuri uweze kuridhika. Sababu inaonekana kwamba unataka kuwa na utulivu baada ya kusikia msimamo wa Lucy miaka 3 baadaye. Luka, umekata simu ama ni network?
Ah, network.
Haya, shikilia hapo, naambiwa Lucy amepatikana eh?
Ah,
Haya, shikilia hapo, usikate simu eh?
sawa.
Okay, shikilia hapo kidogo. Wacha nitafute Bi Lucy. Hii kazi huwa na mambo yake. Kuna wakati tunapata yule ambaye tunamtafuta, kuna wakati tunakatiwa simu, kuna wakati ambapo pia
Please enter your complete PIN number.
mitambo pia inaleta shida, lakini huwa tunapambana ili tuweze kusaidia wale ambao wangependa kusaidika ama kusaidiwa. Kwa hivyo naambiwa Lucy amepatikana, kwa hivyo ningependa kuzungumza naye ili huyu jamaa aweze kuridhika.
Ameniita mimi, Yesu ameniona.
To copy this tune, dial 11 at 75 cents daily.
Halo Lucy, habari ya asubuhi.
Mm. Poa.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Umeshangaa tumekupigia simu.
Aki nashangaa bwana.
Imagine. Kuna huyu jamaa anasema mlikosana 3 years ago
Eh. Eh.
na alikuwa anafuatilia fuatilia ajue kama bado uko available ili muone kama mnaweza rudiana.
Eh. Hey, aki hiyo ni stress tu, hata sitaki kuongea.
Anaitwa Lucas, unamjua?
Namjua.
Sasa anatuambia wewe tayari kumbe hata ushapata mwanamume mwingine.
Mimi siwezi mdanganya, mi nilishapata mwanaume mwingine kulingana na makosa yake mingi haki.
Oh, kulingana na makosa yake mingi. Alifanya nini?
Huyu sasa, huyu Luka tuliishi na yeye miaka 5. Sasa vile tuliishi na yeye miaka 5, akakuwa tu mtu wa kusumbua tu, mara unasikia ameoa ako mahali fulani, amerendea pipi nyumba mahali fulani.
Aya. Aya.
Sasa kidogo unasonga, yaani hata tu matumizi ya nyumba hakuwa ananisaidia. Mimi mwenyewe nitoke niende nipalie watu miwa ndo nikule, watoto mimi mwenyewe nishughulike, hata jui mtoto anasoma na pesa ngapi kwa shule.
Oh, okay now.
Alafu kutengeneza tu maneno ikuwe mbaya tu kabisa kweli. Akaniambia ati sijui watu wananiambia huko kwenu mama yako ni malaya sana, pia wewe utakuwa tu malaya kama mama yako. Sasa hiyo neno ilikuwa inanichoma, hata nikimwona singeishi na yeye.
Baadaye ukaamua ukaondoka na ukaenda zako na tayari umepata bwana mwingine na unaendelea na maisha yako eh?
Saa hizi mi niko kwangu, wacha tu yeye Mungu amsaidie apate bibi mwingine.
Na pia anaambiwa ulishabarikiwa na mtoto mwingine tena.
Mi niko na mtoto mwingine tena, hata saa hii ndio huyu nimeshika.
Wow, okay. Haya, Bwana Luka.
Mm.
Sasa umesikia ukweli wa mambo eh?
Ni sawa.
Ungependa kumwambia nini Bilusi?
Lakini nini nataka nifuatilie hiyo ofisi ya watoto hapa Nairobi nitaipata wapi?
Hiyo itabidi sasa uulize ulizie kwa chifu mali huko na mali popote uliko. Yaani hiyo area tafuta ofisi ya chifu atakusaidia uweze kupata hayo mambo mengine eh?
Hapa Nairobi hawezi saidia.
Okay, na kama inawezekana pia unaweza sikizana na huyu mwanadada ujue vile mnaweza saidia watoto. Bilusi, hii mambo ya watoto sasa mtasaidiana namna gani?
Yes. Unaona nini Gidi?
Mm.
Mimi sinako shida mambo na watoto. Huyu Luka nilichukua watoto, nimeishi na watoto karibu miaka 2.
Mhm.
Hata jui mtoto anavaa nini, mtoto anakula nini.
Mm.
Na isitoshe watoto ni wasichana, watoto wangali wadogo, wanahitaji mama yake.
Kweli, kweli.
Hiyo ndio ilifanya nikaenda nikachukua watoto wangu.
Mm.
Sasa watoto niko tu nao, wanaenda shule, wako tu sawa.
Mm. Na unaweza mpatia nafasi labda kuja kuwaona ama labda mweze kutana mahali ya waone ama labda mweze kubaliana vile labda wakati fulani anaweza kuwa nao alafu wakati mwingine anarudi kwako.
Mi sina shida, unaona nini?
Mm.
Mimi hata saizi niko nyumbani, angekuwa mtu wa akili anaongea na mimi vizuri, ningekuwa nimempigia simu kuja uone si nini watoto.
Mm.
Lakini chuzi chuzi tu, kuna wakati tu tena alipiga simu akanitusi tu kwa simu.
Mm.
Mi sinako shida, lakini sasa maongezi yake ndo mbaya, hajui kuongea vizuri.
Ndio inakuwa mbaya. Okay, Luka. Luka.
Yes.
Siuongee bwana Luka.
Ah.
Umesikia vile unaelezwa hapo?
Ah.
Unasemaje?
Ah, ni sawa tu. Sasa hakuna sasa vile nitafanya.
Sasa ukisema sawa tu unamaanisha nini?
Ah, ni nasema
Mm.
nitapanga siku, acha niangalie, nitaomba nafasi hapo nione,
Wewe bwana Luka, are you serious?
ama nitaongea na yeye, mwambie ate nini antoe kwa hiyo blacklist. Ongea na yeye mwenyewe
Okay.
atoe kwa blacklist.
Bwana Luka, amua kile unataka eh?
Juu sasa saa hii
Kwanza kabisa ulituambia unataka kurudiana na mke wako.
hiyo ndio nilikuwa nataka, na sasa vile amesema ameshaenda, nafanya aje?
Ashaolewa, hiyo sasa ni a gone case eh? Lakini swala la watoto anaomba kama mnaweza sikizana, yeye ana shida wewe kuona watoto, lakini ameeleza vizuri sana watoto bado ni wadogo na ni wasichana, bado wanahitaji mama yao.
Sawa, acha tu nimwombee Mungu.
Hiyo hata ukienda mahakamani watapima waangalie, unajua wataangalia angalia kama mama ana uwezo kulea watoto ama namna gani na mambo kama hayo, na waangalie, na most likely wataamua mama abaki na watoto, lakini watakupatia ruhusa wewe pia uweze kuona wale watoto. Ni sawa?
Sawa.
Kwa hivyo kile unafaa kufanya wewe pia unafaa kutulia, usiwe na kichwa ngumu, kwa sababu anasema una matusi sana, maneno yako ndio inaleta shida. Kwa hivyo punguza maneno yako, muongee vizuri na mama watoto, uweze kuona watoto ili uweze kuridhika.
Mimi
Ni sawa?
yeah.
Mm. Kwa sababu kwa sasa alishafanya uamuzi ya miaka 3 na tayari ako na jamaa na hata wamepata mtoto mwingine.
Okay.
Huwezi mlazimisha kubadilisha msimamo wake. Mm.
Sawa.
Kwa hivyo ni sawa.
Nimekubali.
Okay, Bilusi.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Lucas ni gani tukimalizia?
Mi ningependa tu ani akikubali tu Mungu amsaidie, aachane tu na mdomo na mama yangu. Aki anatusi mama yangu mpaka penye niko hata naaibika tu.
Mm.
Chuzi chuzi tu, hata miezi imeisha kama 5 hivi, alimtusi maneno mabaya vile alikuwa anakula kwake, mi kienda alikuwa anamulisha na kwenda tu kwa ukweli.
Mm.
Chakula ilikuwa inatoka kwa mama yangu ndo nakula kwa nyumba yangu. Yeye ameniacha, ameoa mabibi huku nje, amekaa huko kwa marendi na mimi nimekaa kwa nyumba peke yangu.
Mm.
Lakini sasa Mungu amsaidie tu. Mimi sinako neno, hata hakuna siku yenye nimesema nitusi wazazi wake ama, lakini mimi nakaa tu peke yangu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haya basi, asante sana. Tayari amekata simu, kwa hivyo itabidi nipatiwe na jambo nafasi waweze kuzungumzia zaidi eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Asante Gidi.
Asante sana Bilusi, na uwe na siku njema.
Hata nyinyi salimia Ghost.
Niko poa sana.
Haya, bwana Lucas naye tayari amekata simu, inaonekana sha give up. But anyway, Na tumai kwamba ameweza kupata ujumbe kutoka kwetu, na pia ningependa kupatia nafasi wanajambo.